Kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.
Bwana Yesu asifiwe, watazamaji, wasikilizaji wetu na ndugu zetu pia mlioko hapa.
Amen.
Nawakaribisha nyote katika kipindi chetu kizuri. Mbarikiwe sana sana.
Amen.
Mungu ni mwema, siku hii njema, siku ya baraka, siku ya ushindi ambayo ametupa, na namshukuru kwa wema wake kwa ajili ya kipindi chetu. Nyote nawakaribisha.
Amen.
Leo na furaha kwamba niko na wapendwa wetu, wageni wetu.
Amen.
Kushoto kwangu ni mama yetu, mama yangu mpendwa, anaitwa Victoria Ndaki. Karibu sana mama, utusalimie.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninayo furaha kujumuika kwenye neno la Mungu jioni ya leo.
Amen.
Ninawakaribisha wote pia ili tuweze kusikiliza neno la Mungu na kupokea uponyaji.
Amen.
Amina.
Amen.
Yes, ni utambulisho huo.
Kushoto kulia kwangu sasa ninaye pia mpendwa wetu, mama yetu, karibu jitambulisha mama.
Amina, amina. Kwa majina naitwa Wande Mzinza, nimetokea Nyegezi.
Nyegezi Mwanza.
Yeah.
Karibu sana Living Water FM.
Amina, amina. Nimefurahi sana, imebidi leo nije nijumuike na nyinyi.
Amen, amen. Amen. Makofi kwa wageni jamani.
Amen. Na furaha pia kwamba wiki iliyopita tulikuwa na somo letu zuri sana.
Amen.
Na liliwagusa pia kwa sehemu fulani vizuri sana akina mama na akina dada.
Amen.
Na mama zetu wakasema, mama, kwa pale ulipokuwa umepafika, hatuwezi kukaa nyumbani tena.
Amen.
Lazima tufike, lazima na sisi tukaweke mchango wetu.
Amen.
Kwa sababu tunapofika mahali kina mama kina dada tunaongea mambo fulani kwa kweli yanatugusa. Amina. Neno la Mungu ni letu sote, lakini namshukuru Mungu kwamba kwa sehemu aliwagusa akina mama na akina dada. Amina.
Amina.
Na leo nitaanzia hapo. Somo letu au niseme neno la Mungu tunalojifunza, tumeweka msingi kwenye kitabu cha Danieli sura ya 3 ambapo tumesoma habari za Shadrach, Meshach na Abednego pamoja na mfalme Nebukadneza, ambapo alitengeneza sanamu akawataka waiabudu, wakawa wamekataa, wakatakiwa kutupwa kwenye tanuru iwakayo moto, lakini imani yao na msimamo wao na maisha ya maombi na maisha waliokuwa nayo yaliwafanya wakashinda. Yaliwafanya Mungu akapeleka msaada toka mbinguni. Kimsingi Mungu alishuka kwa ajili yao.
Amen.
Akaingia kwenye tanuru ya moto.
Amen.
Lakini tukasema Mungu, je, msaada wake ni kwa vijana wale watatu tu, au sisi tuaminio na sisi tunaomfuata Bwana Yesu, je, ni wakina Shadraka peke yao katika mazingira yale, au na sisi katika mazingira tofauti tunaweza tukakutana na majaribu fulani fulani? Ndicho kilitupelekea kwenye kitabu cha Esther.
Amen.
Na kitabu cha Esther tumeangalia mpaka wiki jana kwa utangulizi tulioanza nao, tulikuwa tuna watu kama watu wawili. Amina.
Amen.
Tulimuona Esther na Mordekai.
Yes.
Amina, ulikuwa ni utangulizi tu, na bado nitaendelea na huo utangulizi kwa sehemu fulani leo, wakati tunaelekea hasa kwenye kile ambacho Mungu anataka aseme na sisi. Amina.
Amen.
Basi kwa sababu hizo tutaenda pale, lakini naomba nikukumbushe ya kwamba tuko hapa na tuko pamoja na wewe.
Amen.
Tunapenda kushiriki na wewe.
Amen.
Tunapenda kusikia kutoka kwako.
Amen.
Na nitumie nafasi nzuri ya leo kuwashukuru wote. Napata simu nyingi, napata meseji nyingi sana za ndugu zetu wapendwa wetu, ni kutoka Shinyanga, kutoka Mwanza, kutoka wiki jana tumemsikia Asteria toka Majita, ubarikiwe pale ulipo, kutoka kila mahali, kutoka Geita, kutoka Tabora. Tunapata taarifa zenu, tunapata simu zenu na tunatiwa nguvu sana.
Amen.
Mbarikiwe sana nyote ambao mmeendelea kuwa pamoja na sisi.
Amen.
Mimi ninasema tupo kwa ajili yako, kwa ajili ya kukuhudumia, kwa ajili ya kukufikishia kile ambacho Bwana anataka.
Amen.
Namba zetu zinaendelea kuwa ni zile zile 0743 030 020 au 0676 660 155.
Yes. Amen.
Lakini nikuambie kwamba mafundisho haya au kipindi hiki moja kwa moja huwa tunakipeleka YouTube kwenye akaunti ya Bishop Florence Ndaki.
Amen.
Amina. Kwa hiyo unaweza kwenda YouTube ukiandika Bishop Florence Ndaki utakuta vipindi vyetu vyote ambavyo huwa tunakuwa navyo, mafundisho tumeyapeleka kule, ili yumkini wengine mnakuwa mmepitwa wakati wa kipindi kinaporuka live, au uko nje ya mazingira ambapo radio yetu ya Living Water FM inafika, au inatokea una mwenzako na ndugu yako mpendwa wako ambaye hayuko katika mazingira ya karibu, basi una share naye.
Amen.
Naomba leo niwasisitize, hakikisha una share, hakikisha unarushia, iwe ni kwa WhatsApp, iwe ni kwa namna nyinginezo za mawasiliano, kwa Facebook.
Yes.
Ukitoka YouTube ukikuta video, shiriki na wenzako. Hii furaha tunayoipata, hizi baraka tunazozishiriki zisiwe za pekee yetu.
Amen. Yes. Amen. Amen.
Lakini pia Facebook page yetu nayo ina jina la Bishop Florence Ndaki.
Amen.
Amen.
Kule pia mambo mengi mazuri yanawekwa na hata mafundisho haya unayapata pia. Kwa karibu kwenye ukurasa wetu wa Facebook, lakini pia tuna akaunti ya Instagram kwa jina la Bishop_Florence Ndaki.
Amen.
Mm.
Amen.
Karibu sana, tuendelee kushirikiana pamoja.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Mungu mwema aendelee kuwa na sisi na atufundishe kile alichokusudia leo.
Yes.
Karibu Roho Mtakatifu useme na sisi sasa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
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 Nimesema tumeongea habari za Esther. Na wiki jana nikasema sura ya pili mstari wa 7. Naomba nianzie pale, nitarudi nyuma. Uwe na amani.
Amen.
Tunaongea habari za Mordekai, sasa naendelea. Naye huyo Mordekai alikuwa amemlea Esther, alikuwa amemlea Hadasa, yaani Esther, binti wa mjomba wake, kwa kuwa hana baba wala mama. Naye msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri na wa uso mwema. Nao walipokufa baba yake na mama yake, yule Mordekai alimtoa kuwa binti yake yeye.
Amen.
Mm.
Tukatafakari Esther anaposema alikuwa wa umbo mzuri na uso mwema, tukasema Bwana, habari ya sura na umbo ni haki ya kila binti,
Amen.
Amen.
Amina.
ni haki ya kila mwanamke.
Mm.
Amen.
Amina.
Kitabu cha Zaburi 139 kinatuambia sote kwamba Mungu ametuumba kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
Mm.
Amen.
Amen.
Alijua kabla hata hujawekwa tumboni, alikujua. Na Mwanzo inatuambia Mungu baada ya kuumba vitu vyote aliona kuwa ni vyema tena sana.
Amen mama.
Amen.
Amen.
Amina mama.
Haleluya.
Amen.
Maana yake kila binti, kila mwanamke, maana wanawake ndio tuna shida sana.
Amen mama.
Mm.
Akina baba wanasemaga, oh, mwanaume sio sura, mwanaume ni nguvu, mwanaume fedha, I don't know, vyovyote wanavyotaka.
Mm.
Amen.
Lakini sisi kwa akina dada, akina mama limekuwa tatizo.
Yes.
Amen.
Mtu ambaye wakati mwingine Mungu anakupenda, alikuthamini upendo wa upeo, akatoa uhai wake kwa ajili yako, bado hujiamini katika maisha haya.
Amen.
Amen.
Bado unasema mimi sura yangu sijui nini, watu wananionaje? Ikitokea hata tu miaka imeendaenda kidogo, 28, 20 ngapi, hey, siolewi, unaanza kubabaika, unaanza kulia, unapoteza amani ya maisha, ukijiona hufai. Kila mtu uliyeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu unafaa.
Amen.
Amina mama.
Amen.
Na wiki jana namshukuru Mungu nimeongea hapa nikapata ujumbe wa msikilizaji wetu mmoja, na utanisikia pale ulipo, na naomba niongee na wewe.
Yes.
Akaniambia, mama, mimi ni mlemavu.
Amina mama.
Mm.
Hivi mimi na mlemavu na mimi pia nina thamani kwa Mungu. Hivi na mimi naweza nikamtumikia Mungu.
Mm.
Rafiki yangu, mpendwa wangu, mwanangu katika Bwana,
Amen.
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 naomba ujijue una thamani sana.
Amen.
Amen.
Amen mama.
Sisi sote tuna sura na mfano wa Mungu. Sura na mfano wa Mungu sio miguu, sio mikono, sio macho. Ni mfano, lakini sivyo vinavyotufanya tufanane na Mungu.
Amen.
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 Amen mama.
Biblia inatuambia katika kitabu cha Waefeso sura ya 4, mgeuzwe mpewe utu mpya unaofanywa upya ufanane naye aliyeumba katika
Amen.
Amen mama.
haki na utakatifu.
Amen.
Amen.
Amen mama.
Kufanana kwetu na Mungu ni katika ni ndani yetu, maana Mungu, kumbuka, si mwili. Biblia inasema kitabu cha Yohana sura ya 4, Mungu ni roho.
Amen mama.
Amen.
Na wote wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na
Na kweli.
Na kweli.
kweli.
Yeah.
Amina.
Amen.
Amen mama.
Usijione huna thamani, usijione huna maana, usijione si binadamu kama wengine, kwa sababu au unapungukiwa kiungo fulani au kiungo chako kimoja au zaidi vina hitilafu.
Amen.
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 Yawezekana hiyo hali unayo Na Mungu ni mwaminifu, aweza kukuponya, aweza kukuacha, kwa sababu vyote ni kwa utukufu wake. Lakini naomba ujipende, naomba ujithamini,
Amen. Amen.
Yes.
naomba ujue kwamba una thamani kwa Mungu. Pamoja na kwamba wapo wanadamu ambao wanaweza wasikuelewe sana,
Amen.
Ndio.
wanaweza wakakubeza, wanaweza wasikupe heshima yako, lakini mimi nilisema thamani ya mtu inaanzia kwa mtu mwenyewe.
Amen.
Amen.
Furaha ya mtu inaanzia ndani mwako mwenyewe.
Yes.
Kila ukiamka asubuhi, sawa na Zaburi ya 118, unasema siku hii ndio aliyoifanya Bwana, nitaifurahia na kuishangilia.
Amen. Amen.
Amka ukiwa na furaha, dhamiria kuishi kwa furaha, tembea kwa furaha.
Amen. Amen.
Wafilipi 4:4 inasema furahini katika Bwana, tena nasema furahini. Jifunze kuwa na furaha, jifunze kujikubali.
Yes.
Tuna watu wangapi duniani humu ni walemavu lakini wamefanya mambo makubwa?
Amen.
Amina.
Tuna mawaziri leo kwenye bunge letu ni
Yep.
Amen.
walemavu lakini Bwana amewainua. Na mimi
Yes.
Amen.
nampongeza rais wetu John Pombe Magufuli, amewathamini walemavu. Kadhalika hata mawaziri, marais wetu waliopita, Rais Kikwete amewathamini sana walemavu.
Amen.
Na hata marais wengine.
Amen.
Mnayo nafasi, mnavyo vipawa, mna vipawa na karama za Roho Mtakatifu, mna akili nzuri za kuweza kufanya mambo makubwa. Fanya hivyo hivyo ulivyo.
Amen.
Mungu anaweza kutukuzwa katika udhaifu wako.
Amina.
Usiuchukue udhaifu ulionao na wewe ukawa dhaifu.
Yes.
Amen.
Mtume Paulo anasema kitabu cha Wakorintho wa pili sura ya 12, nilipo dhaifu ndipo nilipo na nguvu.
Amen.
Hebu mtukuze Mungu katika jinsi ile ile ulivyo.
Yes.
Amen.
Naomba walemavu kwa namna yoyote ulivyo, kwa namna ya upungufu wowote ambao unao, hebu mwache Yesu Kristo ajitukuze katika hali yako.
Amen.
Amen.
Nafahamu katika dunia hii wengi ambao wana mapungufu. Tunafahamu mfano wa bwana mmoja anaitwa Juvijik, kitu kama hicho, sijui kama nimeitamka vizuri. Mwaustralia, hana mikono, hana miguu, lakini ni mtu maarufu kuliko maarufu wengi hata wa Tanzania yetu hii.
Amina.
Na anawamotivate watu wengi kwamba wewe kama umepewa, yeye hana mikono yote, hana miguu yote, ameoa mke mzuri. Ndugu yangu, mimi nikatafuta hizi taarifa uje uone. Na Mungu amembariki mtoto mzuri, ana watoto wawili kama sikosei au zaidi sasa, lakini Mungu amembariki kwa sababu maumbile si thamani ya mtu.
Amen.
Thamani yako inatoka ndani mwako. Na nilikuambia kwa habari ya Esther, tunapoambia alikuwa wa uso mwema, wa umbo mzuri, Hagai akampenda, akampa hata vifaa kuliko wenzake. Esther alionyesha uzuri wa ndani.
Amen.
Haikuwa tu sura, kwa sababu hapa mpaka wanachaguliwa, wanapelekwa kwenda kutafuta mke wa mfalme, lazima waliochagua walikuwa wanatafuta warembo hasa. Ili katika warembo wengi wa Shushani apatikane mmoja akafanywe malkia.
Amina.
Amen.
Kama ni urembo walikuwa ni warembo, lakini tunaambiwa alikuwa mzuri.
Amen.
Msichana huyu alikuwa wa umbo mzuri, wa uso mwema,
Amen.
Amen.
mnyenyekevu, anatambua kuheshimu wakubwa, anajua namna ya kuongea na watu, anajua jinsi ya kujibu watu. Biblia inasema maneno yenu yakolee munyu, yawe yenye kuwafaa wanaosikia.
Amen.
Huo ndio uzuri.
Amen.
Namba zetu ni 0743 030 020 na 0676 660 155. Mungu anisaidie leo nitoe nafasi nzuri ya wewe kupiga simu,
Yes.
Amen.
ya wewe kuongea kitu. Naomba nimalizie ninachokiongea kwanza.
Amen.
Amina.
Amen.
Kitabu cha Petro wa kwanza, waraka wa kwanza wa Petro. Hebu tutafakari maneno fulani hapa yatufundishe uzuri wa kweli ni upi, thamani ya kweli ni ipi.
Amen. Amina.
Haya maneno yanaongea na wanawake. Amina.
Amen.
Amen.
Haya maneno hasa yanaongea na wanawake na hasa wake, kwa maana ya walioolewa.
Amen.
Hebu kina mama leo tuongee mawili matatu.
Amen.
Amina.
Waraka wa kwanza Petro sura ya 3 mstari wa kwanza, naanzia pale. Kadhalika ninyi wake watini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, wavutwe kwa mwenendo wa wake zao pasipo lile neno.
Mm.
Wakiutazama mwenendo wenu safi, mwenendo gani?
Safi.
Na wahofu.
Mm.
Amina.
Kujipamba kwenu kusiwe kujipamba kwa nje, yaani kusuka nywele na kujitia dhahabu na kuvalia mavazi,
Ndio.
Amen.
bali kuwe utu wa ndani,
Yes.
Amen.
kuwe utu wa moyoni
Mm.
Amen mama.
usioonekana katika mapambo yasiyoharibika,
Amen.
Amen.
yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Amen.
Amen.
Biblia haimaanishi Msijipambe.
Yes.
Biblia haimaanishi msijijali.
Amen.
Biblia haimaanishi msijitunze kina mama.
Amen.
Lakini si kuvaa mavazi mazuri, si kuvalia tunaita accessory hizi, mikufu mizuri, hereni nzuri, umejipamba usoni, kapoda kako kazuri, ka makeup kako sawa, vyote hivyo ni vizuri.
Amen.
Na ndio maana Biblia inavitaja, sio kusuka nywele, kujitia dhahabu, kwa sababu ni kweli wanawake walikuwa wanajisuka nywele, wanajitia dhahabu. Mimi siamini katika injili ya kutokusuka nywele wala kuvaa vizuri wala kutokuvaa vitu vya thamani.
Yes.
Biblia haijatuambia hivyo.
Amen.
Kasome kitabu cha Isaya, Isaya sura ya 3 ya 5 pale utakuta Mungu anaongea habari ya kina dada walivyokuwa wanajipamba vizuri. Amina.
Amen.
Japokuwa anawaambia sasa kama mnakosa tabia njema basi mapambo yenu hayafai. Na hiyo ndio standard ya Biblia. Ya kwamba kujipenda tujipende, lakini tusidhani uzuri wetu unapimwa na mavazi tuliyovaa, na makeup ulioweka, na kiatu cha thamani, na namna yoyote ya uzuri ambayo unayo wa nje.
Amen.
Amen.
Ni mzuri, ni sawa, ni haki yako. Lakini Biblia inatufundisha hapa, mapambo yenu hasa yawe ni utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Amen. Amen. Amen.
Yes.
Kwanza ina thamani mbele za Mungu, lakini hata kwa wanadamu wenzetu.
Amen.
Hapa akiongea na wake anasema hata kwa mume wako ni rahisi akaokoka hata usipomwambia maneno mengi.
Amen.
Kadri unavyokuwa mnyenyekevu, mtii, msikivu, imeandikwa atavutwa hata pasipo nini? Pasipo lile neno.
Amen.
Anasema maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao, kama vile Sara. Amina.
Amen.
Na kwa maneno hayo naomba niende pia kitabu cha Mithali 31. Tunaipenda kina mama kwa sababu inaongelea mke mwema.
Yeah.
Unasema ni nani awezaye kumuona? Anatajwa sifa zake, ni mama mchapakazi, na mimi nasema kina mama tuchape kazi. Kina mama tusimame katika nafasi zetu.
Amina, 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 mama yetu.
Kina mama tujishughulishe, tusiwe na maisha ya kutegemea, ndio maana kujikuta hata imekuingiza kwenye dhambi. Sio maisha ya umbea, kazi tu huko kwa jirani, leo huko huko, kesho huku. Kina mama tutulie, sina muda wa kusoma hizi sifa, ipo siku yetu kina mama.
Oh, yeah.
Lakini leo nataka niongee kwa mujibu wa Petro, mapambo ya mama ni yapi? Uzuri hasa wako binti, wako mama ni upi? Esther tunasoma sifa yake, alikuwa mzuri. Lakini tunasema je, ni sura tu? Amina.
Amen.
Mithali hii inasema huyu mwanamke mwema, Mithali 31 inasema, tuanzie mstari wa 10 kama utangulizi. Mke mwema ni nani awezaye kumuona? Maana kima chake chapita kima cha marijani. Moyo wa mumewe humwamini, wala atakosa kupata mapato. Humtendea mema wala si mabaya. Twende mstari wa 24. Amina.
Amen, mama.
Hufanya, tuanzie 22. Hujifanyia mazulia ya urembo. Mazulia ni nini?
Yale ya kukanyaga.
Ni kama carpet, lakini kimsingi kwa lugha sahihi carpet huwa ni lile kama la plastic, lakini kama letu hapa chini linakuwa ni zulia. Amina.
Amen.
Ehe. Yeye huyu mke mwema anajifanyia mazulia ya urembo, manake nyumbani kwake pako smart.
Yes.
Amen.
Amina.
Amen.
Mavazi yake ni kitani safi na urujuani.
Amen.
Anavaa vizuri, anavaa mavazi mazuri ya thamani, kwa sababu kwanza mchapakazi, pili amemuwini mume wake, mume anaweza kumhudumia vizuri.
Yeah. Amen.
Amina.
Amen.
Anavaa vizuri. Nataka tuone kwamba Biblia inaposema kujipamba kwenu kusio kwa kuvalia mavazi, sio kwamba tuache kuvaa. Maana tukisema yale Biblia imekataza, maana hata kuacha kuvaa tutaacha kina mama, maana inasema isiwe kuvalia nini? Kuvaa tunavaa, kujipenda tunajipenda.
Yes.
Na hata huyu mke mwema mavazi yake ni kitani safi. Kitani ilikuwa ni aina ya material ambayo ni ya thamani kubwa. Amina.
Amen.
Na urujuani. Mume wake hujulikana langoni kwa sababu anasema yule mama mke wa nani? Wa mke wa Kadoshi yule. Amina. Sasa huyu mama mke mwema tunaambiwa sasa mstari wa 30 tuende 31.
Amen.
Amen.
Unasema 28 kwanza.
Amen.
Wanawe huondoka na kumwita heri. Mumewe naye humsifu na kusema, binti za watu wengi wamefanya mema, lakini wewe umewapita wote.
Amen.
Upendeleo hudanganya Na uzuri ni ubatili. Unasikia maneno ya Biblia?
Amen.
Upendeleo, manake favor, kusifiwa sana, kuonekana uko vizuri. Neno zuri linatumika hapa ni favor. Unapewa, you are being praised, unasifiwa sana. Yote mazuri, lakini anasema yanadanganya. Na uzuri ni ubatili. Waweza kuwa mrembo, mrembo kweli, tunasema kweli dada kaumbika kweli, lakini Biblia inasema ni ubatili, bali mwanamke amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa.
Amina, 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 mama yetu.
Amina. Tabia zetu kina mama,
Amen.
Yes.
huko kwenye ndoa zetu kina mama, huko kwenye familia zetu kina mama, kwa watoto wetu kina mama, kwa jamii inayotuzunguka, makanisani tunapokuwa.
Amen. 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 Amen.
Kumcha Bwana, na kumcha Bwana ndio utaishi kwa upendo na watu wote, maana Mungu ni upendo.
Amen. Amen.
Utajifunza kuongea lugha safi na watu wote, utajifunza kuheshimu watu, utajifunza kusamehe, utaacha lelelele, mama Ndaki ulimuona Wande siku ile, yani anakuambia nywele akashusha huko, lelele, utaacha kumsema kwa sababu kwa Mungu hakuna masengenyo, kwa Mungu hakuna chuki.
Amen. Amen.
Amchaye Bwana ndiye atakayesifiwa. Mimi bado nasisitiza uzuri wa Esther tunaoambiwa ulikuwa ni wa kitabia zaidi, ulikuwa ni wa kumcha Mungu zaidi.
Amen.
Amina. Na matokeo yake sasa Hegai akampenda. Iliposikiwa amri ya mfalme na mbiu yake, wasichana wengi wakakusanyika huko Shushani ngomeni mikononi mwa Hegai. Esther naye aliingizwa katika nyumba ya mfalme mikononi mwa Hegai mwenye kuwalinda wanawake.
Amen.
Yule mwanamwali akampendeza, akapokea fadhili kwake, naye akampa upesi vifaa vya utakaso pamoja na posho zake na vijakazi 7 walio haki yake wa nyumbani mwa mfalme.
Oh yeah.
Amen.
Pia akamhamisha yeye na vijakazi wake, akaweka mahali pazuri katika nyumba ya wanawake. Yaani tabia ya Esther siku ya kwanza tu.
Amen.
Bana, huyu bwana anadili na wanawake, anawajua.
Amen.
Yaani akikuangalia tu jicho unalomwangalia anajua huyu ana tabia fulani.
Amen.
Unavyotembea tu anajua huyu ana tabia fulani.
Amen.
Namna unavyokaa tu na manani, utanichafua. Anajua haka kabinti kana tabia gani.
Amen.
Hegai akawa anaangalia wale mabinti, maana ni mtunzaji wa nyumba ya wanawake.
Amen.
Katika kuangalia tu akanoti kuna binti mmoja ambaye hata akikanyagwa anasema pole, nimekuumiza. Hapana, hujaniumiza. Sijui kama wewe ndio umeumia. Akajua huyu ana kitu cha tofauti. Kaesta kamekaribia tu pale, shikamo.
Amen.
Asante. Asante nyingi, samahani nyingi na nini, tabasamu. Hegai akajua hapa nimeshapata malkia hapa. Huyu ndio mtu ambaye tunataka.
Amina, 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 amina. Amen, mama yetu.
Kumbuka wametoka kwenye historia ya Vashti
Oh yeah.
Amen.
ambaye kaitwa na mfalme akasema nani? Yaani mtu kalewa alafu ndio ananiita mimi, hebu achana na mimi. Wametoka kwenye historia ya mwanamke mrembo malkia, lakini tabia tu mfalme akasema sitaki kuanzia leo.
Amen, mama wa kweli.
Kwa wako kwenye umakini wa kutaka kupata mwanamke ambaye hata hawatafanya makosa yaliyofanyika awali.
Amen.
Vashti. Haleluya.
Amen, mama yetu.
Haleluya.
Amen.
Esther mpaka akatengwa peke yake, akapewa vijakazi wake, lakini tunaambiwa Esther hakudhihirisha kabila yake wala jamaa yake, kwa maana ndivyo alivyomwagiza Mordekai asiwadhihirishe. Hii ni ishara ya Esther alivyokuwa anaheshimu wazazi wake. Tumeambiwa Mordekai ndio alikuwa mlezi kama baba kama mama, kwa sababu huyu alikuwa amefiwa na wazazi. Esther ameelekezwa, ukifika usiseme wewe ni kabila gani, usiseme ni wa ukoo gani.
Amen. Amen. Amina.
Na Esther, kumbuka tunaambiwa huku juu jina lake alikuwa ni Hadasa.
Amen.
Hadasa ni jina la Wayahudi la
Yes.
Amen.
asili ya nyumbani kwao.
Amen.
Lakini wameenda wameishi huku Babeli na hatimaye kwenye utawala wa Wajemi wamekuwa na majina ya asili ya kule waliko.
Amen.
Nikukumbushe tu kwamba hata tunaposoma kina Shadrach, Meshach, Abednego, Danieli, yale sio majina ya kwao ya nyumbani, ni majina ya Kibabeli.
Amen. Amen.
Amina. Wao walikuwa ni kina Azaria na Mishaeli, lakini wakapewa majina ya Kibabeli.
Amen, mama.
Amen.
Hata Mordekai, japo hatuambiwi jina lake la asili ya nyumbani, lakini hili ni jina lenye asili ya Waajemi kule.
Amen.
Kwa sababu ulikuwa ni utamaduni, wanapopelekwa uhamishoni wanaenda kuassume mpaka tamaduni za kule, aina ya maisha, lugha.
Amen.
Ndio maana vitabu kama vya Ezra, sehemu za Ezra, za Nehemia, sehemu pia za kitabu cha Danieli zimeandikwa kwa lugha ya asili ya Kiajemi kule, sio kwa Kiebrania kama vitabu vingine vya Agano la Kale. Amina. Ni ishara ya kwamba walipokuwa wanapelekwa walikuwa pia wanatakiwa ku embrace, kuchukua na tamaduni za kule.
Amen, mama.
Amina.
Amen.
Namba zetu ni 0743 030 020 na 0676 660 155.
Amen.
Amen.
Naomba tuwe pamoja.
Yes.
Amen mama.
Leo nimekuja na mama zetu.
Mm.
Nimetaka wawepo, nimetaka tushare uzoefu,
Amen mama.
Mm.
Amen.
nimetaka tusikie pia kutoka kwao. Mama yetu Mama Ndaki, mama mtu mzima mstaafu, umekuwa mwalimu muda mrefu, lakini pia umekuwa kiongozi wa kina mama muda mrefu.
Mm.
Ndiyo.
Tuambie kwa uzoefu wako, mwanamke, binti, nini kinampa thamani, uzuri halisi wake, mbali na maneno yangu na Biblia na maandiko? Hebu tusikie hekima zenu kina mama zetu. Mmekula chumvi na mmeona mengi, mtusaidie kwa sababu leo tunahitaji sana busara zenu.
Asante mtumishi wa Mungu.
Ndiyo.
Uzuri wa binti au uzuri wa mwanamke ni tabia, mwenendo wake katika maisha yake, jinsi anavyoheshimu watu, jinsi anavyojichukulia yeye mwenyewe, lakini pia bidii ya kazi, asiwe mvivu.
Amen.
Maana unaweza kuwa mzuri lakini wewe ni mvivu, kazi kulala tu, haufanyi kazi na kujiremba.
Na kucha. Kucha zangu nimebandika jana.
Ndiyo.
Zisije, samahani, naomba uendelee.
Amen.
Kwa hiyo sasa uzuri wa mwanamke ni tabia, lakini pia ni juhudi yake ya kazi.
Mm. Amen.
Amen.
Jinsi anavyojituma, jinsi anavyo timiza wajibu wake kama mwanamke.
Amen.
Aidha akiwa binti kuna wajibu wake, au akiwa ni mama mtu ameolewa kwenye mji wake, atimize wajibu wake kwa familia yake na kwa mume wake.
Amen.
Leo wanasema mama wachumba adimu, na wanatumia maandiko. Biblia imesema wanawake 7 watafuta mwanamume mmoja, wamwambie tuoe. Kuna ukweli au kuna shida tu wanaume ndio wamekuwa selective wakitafuta hizi tabia wanazikosa. Matokeo yake wadada nao wamekaa wanasubiri. Wengine wanasema dunia inavyoenda, idadi ya wakina mama inaenda inakuwa kubwa, idadi ya wanawake inazidi wanaume. Ni kweli au tu kuna vitu ambavyo wamama na mabinti wanakwama mahali, wanachelewa kupata wachumba, wanaona mambo yanaenda ndivyo sivyo, alafu wanatafuta sababu za visingizio?
Ni kweli mama, jinsi ambavyo siku zinaenda, binti anafika mahali sasa anaona afanye lolote tu, lakini wanaume wapo, na hasa kwa wasichana wanaojitunza na wanaoangalia maisha vizuri, wanaangalia maisha yao vizuri, wanaume wanawaona, wanaonekana kwa wanaume na wanaolewa.
Ndio.
Sasa wale wanaosema kwamba wanawake wamekuwa wengi, wanaume wachache, asipoangalia hiyo concept hiyo, anaweza akajikuta ameangukia popote, kitu ambacho sasa inakuwa si utaratibu.
Ndio. Ndio.
Amen.
Wajitunze, wafate utaratibu wa maisha, waendelee na maisha yao vizuri ya kujitunza, watapata wachumba.
Bibi yetu, mama yetu, ukisema kujitunza, hebu tupe tafsiri maana kidogo ya neno kujitunza.
Amina. Kujitunza ni kukaa pasipo kukimbilia maisha kabla ya muda wake, maisha ya ndoa kabla ya wakati wake.
Maisha ya ndoa.
Wapo ambao wanasema wanaume ni wachache, ngoja niingie tu.
Ni wahi.
Wakati mwingine anaingia hata kwenye ndoa ya mtu.
Ndio.
Sivyo.
Ndio.
Wanaume wapo na wanawake wapo. Mungu aliyekupangia atakupa ukijitunza.
Amina. Amina.
Jitunze, usikimbilie kuolewa, usikimbilie kujioza, labda nitumie neno hilo.
Kujioza, maana siku hizi tunaona binti anaenda anaishi na mwanaume hata miaka 3, 4, wanazaa watoto mmoja wawili, na bado na ninaona na kina kaka mnisikie kwa sababu mimi nipo hapa.
Amina.
Tupo.
Amina.
Yani huyo kaka ambaye ameshaishi na dada miaka 3, 4, akiuliza umeoa anasema sijaoa.
Mm.
Unajiuliza wanakaaje hawa nyumbani, wanaishi kwa mkataba upi? Na wana mtoto
Mm.
Amina.
au watoto? Na kuna siku unastukia kweli dada amerudishwa kwa afu kaka anatangaza nimepata mchumba.
Mm.
Au ndio wanatuambia kama tunataka sasa kuoana. Kuna siku kina mama kina dada tutakaa vizuri peke yetu, yani kipindi chetu tu.
Mm.
Leo nihamia kwa mama Wande. Mama yetu,
Amina.
Amina.
hebu tusaidie. Uzoefu wako unasemaje kuhusiana na uzuri? Uzuri wa binti, uzuri wa mwanamke ni upi hasa?
Uzuri wa mwanamke ninavyojua mimi ni tabia
Ndio.
na kujituma katika kazi.
Ndio.
Mwanamke unapaswa kule kujituma, kwa mfano kuamka asubuhi na mapema.
Ndio.
Mwanamke ndo unatakiwa kuiandaa familia yako.
Ndio.
Kama watoto kwenda shule, mwanamke wewe ndo unapaswa uandae watoto wako. Unajua wanavaa nini kwenda shule.
Nguo zao ziko wapi? Ni kazi ya mwanamke.
Ndio.
Hiyo ndo uzuri wa mwanamke.
Ndio.
Tuki nani na tabia na ule na uwajibikaji wa kazi kwenye nyumba yake.
Tukiweka na tabia zake Leo tuna tatizo linaitwa la wanawake kuachika, yaani ndoa zinavunjika, zinavunjika, zinavunjika. Unadhani kuna shida gani?
Ndoa zinavunjika mara kwa mara kwa sasa hivi. Maana wanawake wa sasa hivi sio wavumilivu. Sijui tuseme wanaenda na wakati.
Ndio.
Anashindwa kumvumilia mume wake alivyomkuta, yale maisha aliyomkuta nayo, anakimbilia kwingine. Kwa hiyo wanawake wa sasa hivi hawana uvumilivu wa kutoka moyoni.
Barikiwe mama. Kuna kitu tutakiona mbeleni bado kidogo, lakini tutakuta Esther anapoambiwa na Mordekai, nenda kwa mume wako, nenda kamwambie, anasema mimi mwenyewe na siku 30 sijafanyaje? Sijaingia kwa mfalme. Ni point ya uvumilivu ambayo wewe unatufundisha leo.
Amina. Amen.
Maana Esther naye angeweza kusema mimi siku mwezi mzima mume yuko chumba cha pili, mimi niko huku na sijawahi kuitwa. Amina, hebu tutaliona kwa wakati wake, lakini nawashukuru sana mama zetu.
Amen.
Naomba niruhusu simu kadhaa. Simu mbili tatu. Simu kadhaa. Unapenda kusema na sisi, unapenda kuchangia mawazo, unapenda kusema kitu, karibu 0743 030 020 na 0676 660 155. Naomba nitoe hiyo nafasi alafu ni kabla sijaendelea au sija. Karibu, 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 natoa hiyo nafasi.
Okay, msikilizaji, nikukumbushe.
Na ninaomba nisikie hata kutoka kwenu kina kaka na kina baba. Tusikie na ninyi mnasemaje.
Yes.
Lakini Mungu ni mwema, hapa tujifunze, tuendelee mbele. Tunaposema majaribu, tunaposema vita tunapitia katika imani, si wakati wote. Kuna wakati kina mama, kina dada tuna majaribu, lakini ni matatizo yetu ya kitabia, ni matatizo yetu ya kimaisha, labda ni wakati mwingine ni malezi yetu ambayo tumelelewa. Asante sana Emmanuel, nimefurahi kwa mchango wako. Emmanuel anaongea kwa mtazamo wake kwamba vijana wanawahi, vijana wanaharakisha. Na katika kipindi kifupi ambacho wamefahamiana kwenye uchumba, kila mtu anaishi kwa maigizo.
Amen. Oh yeah.
Ili nikiwa mbele ya mchumba nijue ni mrembo, lakini pamoja na urembo na tabia nzuri. Kwa hata akikukwaza haina shida, lakini akija kuingia kwenye ndoa ndipo usinibabaishe bwana.
Amen.
La, ulikuja sijatoka kwetu, nimetoka nimeaga, kama hutaki nirudishe kwetu. Nilisikia mfano wa binti mmoja, sijui kama tuna simu, kama bado naomba nitoe huu mfano.
Yes.
Dada mwenyewe anakiri, anasema mimi nimeingia kwenye ndoa vizuri. Mchumba wangu tulifahamiana kitambo toka tunasoma, baadaye tukaoana, lakini nilipenda kumtawala. Hata katatizo kadogo ndani ya ndoa, usinibabaishe bwana, naenda kwetu, atafunga mizigo ataenda kwao. Akifika na kwao, njoo mwanangu, asikubabaishe. Hebu kaa nyumbani kwenu, kwani umekosa chakula? Wazazi wanasapoti, dada yake mwenyewe ndio akuchukua simu. Nakwambia hivi, mkome mdogo wetu, kazi ya kuwa unampiga piga, tulikuletea ngoma, tulikuletea mke. Akazoea kwa kamchezo. Siku ya siku wamekosana tu kidogo, kaenda kwao. Huku nyuma kapigiwa simu, mume wako yuko hospitali. Wakamwambia usiende, ukienda atakuona unambabaikia mno, acha anajifanya tu huyo ili urudi. Wiki nzima mwanaume amelazwa, mdada yuko nyumbani anasapotiana na ndugu zake na wazazi. Kutoka pale akapata summons ya mahakama. Talaka. Wakamwambia ukienda kumbembeleza atakudharau, ukija kurudi atakuona unamnanii sana. Hebu achana naye. Anasema alipewa talaka huku anaangalia, na si kwamba kulikuwa kuna matatizo ya msingi ndani ya ndoa. Kulikuwa kuna ushawishi zaidi wa ndugu na familia. Maisha ya kuigizaji kabla ya ndoa miache.
Amen.
Mchumba akufahamu kama ulivyo, ufanye maamuzi sahihi kabla hujaingia kwenye ndoa.
Amen.
Balozi, karibu, karibu.
Yes.
Amen.
Lakini Mungu anapenda atuhudumie mabinti kwa jinsi yetu, kina mama kwa jinsi zetu. Lakini wakati anaongea na mabinti na kina mama, vijana nisiwaache kwamba mpo vijana, umeoa leo, siku mbili umeona mrembo kuzidi yule, umemchukua. Kesho kutwa umeona mrembo kuzidi mwingine, umemchukua. Cha kwanza, binti sio viatu vya kuvaa alafu vikikuchosha unanunua vingine.
Amen. Amen.
Amen.
Kina kaka mnanipata?
Amen.
Heshimu utu wa mtu.
Una mke wako, tulia naye.
Amen.
Amen.
Una mchumba, umeshamwambia nitakuoa, usimpeleke kitandani alafu umemaliza unakuja kumwambia mimi nimeahirisha. Na mabinti mjifunze msimamo kabla ya kuolewa, wasiwatumie kama matambara mabovu.
Amina. Amen.
Lakini wanaume pia, umeoa, mke wako yupo, anajitahidi awezavyo. Kumbuka naye ni binadamu, sio ngoma yako.
Amen.
Sio wa kupiga, sio wa kunyanyasa, wa kutukana kila siku. Mungu ametuumba upendo ndoa ni makubaliano ya watu wawili waliopendana kwa moyo.
Amen. Amen. Amen.
Mpende mwenzako, jua naye ni binadamu, anaweza kuteleza, anaweza kuumia.
Yes.
Zinapotokea tofauti, kaeni mzimalize vizuri. Hata kama basi tunasema kuna shetani ameingia, watumishi wa Mungu watawasaidia. Basi inapozidi kabisa, Mungu mwenyewe tunamwachia.
Amina.
Lakini msipende kumjaribu Mungu. Biblia inasema usimjaribu Bwana Mungu wako.
Amen.
Unamnyanyasa binadamu mwenzako kana kwamba uko na mnyama. Hayo ni kwa kina mama na kwa kina baba kwa jinsi zenu. Neno hili liendelee kutufundisha kwamba hata majaribu ya ndoa zetu mengine tunayasababisha wenyewe.
Amen. Amina.
Tusibaki tuna tanuru la moto, mtu wa nne atakuja, kwenye mengine haji. Na ndio maana nimehamia upande huu.
Amen.
Nimehamia upande huu makusudi ili tujifunze wakati wote majaribu yetu yana aina gani, yanaweza kusababishwa na nini, na hivyo majibu yake ni nini.
Amen.
Haleluya. Naamini kuna kitu tumepokea kwenye ibada ya leo.
Amen.
Yes.
Mungu mwema akubariki na kukaribisha sana wiki ijayo saa 1 kamili tutakuwa mahali hapa Alethea Time, saa ya kweli.
Yeah.
Lakini Bishop Florence Ndaki napatikana kwenye huduma ya Alethea, tupo Nyamongolo Kona, mtaa wa Mbugani, unakaribishwa sana.
Amen.
Jumapili siku kama ya kesho ni siku ya ibada, tuna mafundisho mazuri sana. Tofauti na haya, kule ni mlo mwingine, lakini mlo wa ukweli. Maana sisi tunasema ni kanisa la kweli ya Kristo.
Amen.
Tuna mambo mengi, mafunuo mengi, na neema ya Mungu ipo kuponya, kufungua, kukomboa na kutusaidia, kwa sababu Roho wa Bwana yu juu yangu, amenitia mafuta kuwafungua waliofungwa na kuwatangazia mateka uhuru wao.
Amen.
Karibu sana.
Amen.
Kweli.
Namba zetu zipo wazi, waweza kunitafuta hata baada ya kipindi, waweza kutafuta hata katikati ya wiki, na ninapatikana pia kanisani, waweza kututembelea na kuja kupokea huduma yako.
Amen.
Amen.
0743 030 020 na 0676 660 155. YouTube ni Bishop Florence Ndaki. Hakikisha umetembelea, hakikisha umefungua, hakikisha umesubscribe ili kila wiki hata kama kuna umepokea au kunapokea double portion, napokea na kwenye video.
Amen.
Lakini vile vile unaweza ukashirikiana na wenzako hata walio mbali, hata walio nchi za mbali, wakiaccess YouTube wanaweza kupata hiki ambacho wewe unakisikia leo.
Amen.
Facebook ni Bishop Florence Ndaki na Instagram ni Bishop_Florence Ndaki.
Amen.
Kanisa ni Alethea Ministry, Nyamongolo Kona, jijini Mwanza, wilaya ya Nyamagana. Karibu sana.
Amen.
Nawashukuru mama zetu, nawashukuru ndugu.
Amen.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kwa kubonyeza neno hilo lenye maandishi mekundu, subscribe.